Mjini hapa uchawi, mjini kurogana tu. Namwaga dawa hii hapa. Namwaga dawa hii, namfunga riski yule mfanyabiashara mwenzangu Zai asiuze kwenye biashara yake. Wateja wote waje kwangu hapa, yaani wenye magari, wenye vibajaji washuke hapa waje kununua maandazi kwangu. Mivuto kama yote hapa, wafanyabiashara waje kununua biashara, waje kununua maandazi kwangu. Kenya huko watu wafunge safari kutoka Kenya, Burundi huko, Zambia waje kununua maandazi kwa Punga Sese. Na mloga mfanyabiashara mwenzangu Zai, yani asiuze hapa, namtia kiza, namfunga riski. Wateja asinunue na wateja wake wote wahamie kule kwangu waje kununua maandazi. Sambusa hapa kwake asinunue. Famasiani na mjini hapa ni uchawi tu, ni marogo.
Anaeroga anatangaza bana.
Yaani hapa wakija hapa wateja wasinunue. Wakija wateja wasinunue, waone kiza tu hapa, namtia kiza. Hapo sasa tayari. Famasiani ni uchawi tu hapa mjini. Mti unaofanana na ukimwi utakupa kivuli. Watu tunafanya biashara hapa. Kama yeye anajua ya huku, mimi najua ya huku. Hamna aloniona bwana. Na mganga akaniambia dawa yangu nifanye watu wasinione. Ndio maana nimeamka mapema saa 12 chakweli. Sasa hapa tayari. Kama akijatokea kitu. Sasa hapa nisubiri wateja. Kazi sio ndogo hii.
Jirani za asubuhi Punga Sese. Mbona umedamka? Punga Sese za asubuhi nakusalimia.
Wewe dada, kwani salamu inalazimishwa? Salamu mjini salamu tunalazimishana. Hiyo salamu yako hata nikitikia ndio inanilipa hela au kitu gani? Hapa kama sauzi tu. Yaani hapa vita mwanzo mwisho. Maandazi yangu mwenyewe nimeatia nazi. Andazi laini. Nasubiri wateja tu waje kununua. Fagia taratibu utanitimulia vumbi mwenzangu we. Utanipa hela kwenda kununua dawa Citizen ya kutuliza mafua. Fagilia huko au ndio uchawi wenyewe unanipulizia kwangu ili wateja wasije kununua.
Kwani mbona shoga yangu sikuelewi, umeamka na mimi au? Nimekusalimia uitiki, unatolea maneno yako. Unafagia kwako maneno. Mimi nakuja kukurushia mchanga huko, mandazi yako yako wapi?
Asalamu pia sio muhimu kuitikia. Alafu nimekwambia asubuhi asubuhi unaanza kunifagilia fagilia. Kwani wewe unipafagilia huko barabarani, wafagilia huko wapita njia, usinifagilie huko mimi na wewe nini uchawi wako? Fagilia huko kwa kabwela mkanya. Habari ndio hiyo. Fagilia huko mwenzangu. Mtu na nyota yangu.
Nimeamka na yangu.
Yaani kufungua biashara tu wateja wana wanaanza kumiminika. Karibu.
Asante shoga yangu, nataka mandazi matano hapo.
Unataka matano?
Ya moto lakini.
Maandazi yani ya leo na ya moto, ya moto kabisa. Andazi langu kwanza nimelitia nazi, nimelitia iliki, nimelitia mdalasini.
Ah, nifungie matano. We, usiniambie. We.
Laini!
Kama ninanawa, niwekee matano.
We, yani habari ndio hiyo.
Niwekee matano.
Matano. Ah, nipe hiyo hela.
Hiyo hapo. Yenyewe hiyo.
Haina malogo eh?
Haina malogo, unaweza kaizima vile vile.
Yaani wewe ndio mteja wangu wa kwanza hapa. Kwa hiyo utaenda kuenjoy hatari ya mandazi yako ya moto. Haya. Haya hapa change yako basi utafuta baadaye, maana kama wewe ndo mteja wangu wa kwanza.
Hamna shida udugu wangu. Hamna shida. Biashara njema.
Ah, tusije tena kwanza nimefungua biashara tena hapa. Yaani kumekucha tu naletewa 2000. We, mtu na nyota yako, kazi unayo hapo. Utapepea nzi mpaka mikono ikuume. Kaka huyo
Punga la mapunga.
tozi wa mtaa.
Bana vipi za asubuhi?
Salama.
Una habari gani?
Habari mambo nakwenda namna hadha.
Basi nige mandazi matano matano.
Maandazi 10 unataka.
Mandazi 10.
Jamani mganga wangu mkali, yani kila mteja anayekuja hapa analetea 2000. Kila anayekuja analetea 2000.
Sasa hapa mifuko imeniishia na kuweka kwenye bakuli langu.
Eh. Ah, sawa.
Utaniletea bakuli langu basi, maana ndo kwanza nafungua biashara.
Hata nisipoleta utakuja kulipitia.
Ah, kulipitia kwako kwa ngumu. Ngoja nikuwekea kwangu hapo utaniletea bwana.
Ah, sawa.
Ngoja sema 10 eh.
Ni 10, 5 5. Ya moto lakini hayo.
Haya moto mteja wangu. Ya moto mpaka yanaunguza, yaani ya moto mpaka ya moto tena.
Yaani kitu tunachopenda leo mandazi unatia sijui nazi.
Sio tu natia nazi, natia iliki, natia maziwa, natia dalasini,
Maana
natia vitu vingi. Na ndio maana nauza. Si unaona kule watu wengine wanavyoshika tama yule kama vile amefiwa na amefiwa sijui na bibi yake.
asa yule mfanyabiashara mwenzio si auzi mandazi ndio anauza mandazi ndio maana yule naye atoa sambusa ataenda pale.
Yaani mimi sasa tunauza maandazi. Maandazi yangu yana ubora. Haya hapa.
Hauna hata kitu chochote nifunikie hapo.
Kitu cha kufunikia sina bwana.
Ah, wewe tena punga sesi.
Ah, utaniletea basi bakuli langu hilo.
Ah, wewe utapitia kama vipi mimi nitaleta. Change.
Ah, change yako utafuata, nimesha kupa change.
Eh?
Hapa change sina, maana ndo kwanza nimefungua biashara.
Sasa mimi nitakapoleta bakuli na kuja kufuata na change yako.
Haya sawa. Ehe, nicheke mimi badamu zangu sije zikafeli. Ni kuuza tu maandazi hapa. Udugu wangu vipi huko? Mbona umechunda? Una makasiriko unataka kujibu? Bwana go. Mtoto mzuri njoo njoo. Njoo uje kununua huko maandazi. Mabaka kwa kutuma mama yako eh? Basi nilijua tu mama yako kwa kukopa jamani. Mbona mama yako anapenda sana kukopa kopa na kunifilisi biashara yangu? Mwambie mkopo kasafiri.
Na nyie nendeni nyumbani mnakalia nini hapa?
Mwambie mkopo kasafiri. Nenda. Au njoo njoo njoo. Mimi mama yako ananikorofua roho yangu nakupa kwa sababu mama yako mteja wangu. Ndio maana namkopesha. Mwambie aletee hela yangu kwa wakati. Na ndo namalizia maandazi yao baki hapa. Hayo matatu. Mama yako kujishaua anajua lakini majabu ndo hana. Kuta kunikopa kopa. Mimi sipendi. Asije akanifilisi. Mimi mwenyewe maandazi nanunua ngano, nanunua mafuta. Na nikienda dukani pale kwa Muha yule nikamwambia hata nikopeshe ngano hela anielewi. Mpaka nimpe hela. Haya mnenda. Mwambie mamako alete hela yangu. Sawa eh? Ah. Mtu na nyota yangu. Nishamaliza kuuza sasa. Yaani hapa kilichobakia mkaa. Na mkaa ule yani mapema tu hapo unaisha. Kazi unayo. Utajua hujui. Kama maharage mboga mchicha budget. Yaani hapo utapiga nayo picha hayo. Hizo sambusa zako. Nikapumzike misaizi nikajilalie ndani kwangu. Yaani hayo utapepeanza mpaka mikono ingie tumboni. Baraka.
Hivi mbona sio kawaida? Yaani toka asubuhi nimeweka deli hapa hakuna hata mtu mmoja alokuja kununua hata sambusa ya kukopa tu. Hii mbona sio kawaida? Yaani Punga Sese anauza mandazi yote. Kwa mandazi gani kwa anaopika mazuri pale? Mpaka wateja wanunue mandazi yote yanaisha, mimi nimekaa hapa hapa. Huyu kuna kitu. Huyu kuna kitu maana namuona jicho lake toka asubuhi namsalimia hapa ananitikia tikia, yani kama vile hataki fulani hivi. Hapa kuna kitu. Sio rahisi eti niweke deli hapa toka asubuhi asije hata mtu mmoja kweli. Hii kali jamani. Sasa watu niingie ndani kwanza hapa. Atakayekuja ataita nitatoka, maana hapa naona hata aibu kukaa toka asubuhi watu wanapita wanaenda wanarudi eti anauza miandazi yake iliyokauka ile watu wanaimaliza. Mimi nimekaa na sambusa zangu nzuri kabisa hizi. Hapa hata sikubali. Ngoja kwanza niingie ndani nikachunge halmashauri yangu ya kichwa vizuri.
Hivi sijui ni macho yangu haya ambayo hayaoni vizuri, sababu siamini amini cha kwanza kama nimekutana na wewe. Cha pili, hivi ni Zai wewe? Wewe ni Zai kweli wewe? Inawezekana kufananisha?
Ndio mimi Zai.
Hapana, sio wewe. Zai ambaye namjua mimi ni mnene. Sasa nashangaa wewe.
Watu badilika kutokana na maisha.
Hapana, hapana, hapana. Zai ambaye nilikuwa namjua mimi, Zai ambaye alikuwa ni mzuri, beautiful, ambaye ana nyama nyama. Sasa nashangaa wewe mbao mbao sasa hivi. Shida nini kwani?
Maisha, maisha. Yaani unavyoniona hapa nimechanganyikiwa. Nafanya biashara. Maana kazi yangu ile kipindi kile niliachisha. Kwa hiyo sasa hapa katikati nikaamua nifanye biashara, basi biashara yenyewe ninavyokuambia haiendi. Sasa biashara yenyewe basi itoke. Wapi?
Na jirani yangu mmoja pale anauza mandazi. Mandazi yenyewe si mandazi si chochote. Lakini cha kushangaza ni anauza. Yaani wale wateja wangu wa sambusa wote kawachukua yeye yule dada jamani. Kwa hiyo mimi hapa ninapokuambia biashara haitoki, ndio nipo nazunguka zunguka natafuta bani labda nitapata kijiwe kingine. Niwe nauza uza maana pale biashara ishagoma.
Pole sana.
Asante.
Sababu unajua mimi nipo kule na kuangalia. Nilikuwa nakufananisha fananisha. Unajua, alafu cha pili nakuwa nakuona kama vile mtu ambaye una mawazo mengi sana.
Mawazo ndo kama hayo, biashara ndo inanivuruga.
Basi hapa nipo hai hai. Mimi nisaidie namba yako.
Kwani ngoja kwanza nikuulize swali, zile yale mambo yako ya shughuli zako zile za uganga bado unafanya?
Nisaidie namba yako sababu mimi kuna sehemu nawahi kwanza mara moja hapa. Then mimi nitakutafuta mama. Nitajie sifuri.
Leta nikuandikie.
Akia Mungu siamini. Kazi yangu bado nafanya kazi yangu ganga ile. Naendeleza kabisa. Sema hapa na haraka hapa.
Hii hapa namba yangu.
Nitakupigia basi. Basi inshallah baadaye basi mama.
Poa basi.
Ah, poa. Hoi hoi njelele, hoi hoi njelele. Hoi hoi njelele, hoi hoi njelele, hoi hoi njelele. Hoi hoi njelele, hoi hoi njelele, hoi hoi njelele. Hoi hoi njelele, hoi hoi njelele, hoi hoi njelele. Sema Ponga Sese. Niambie.
Mtaalam, mimi sina hata maneno mengi. Yaani nimekuja hapa kwanza kwa kuja kutoa shukrani kwa kazi ulionifanyia. Yaani mganga, sio nikwambiaje, lakini kwenye biashara yangu sasa hivi nauza mpaka nauza tena. Maandazi yote yanaisha mapema tu. Yaani sasa hivi ikifika saa 6 tu maandazi yote yameisha. Mganga, mimi nashukuru sana. Yaani kwa kazi ulionifanyia, nitakuletea zawadi. Hapa ninavyokuambia najichanga changa najipiga piga, nitakuletea sabufa, nitakuletea flat screen. Yaani sasa hivi usipate shida kuangalia mpira, maana najua sasa hivi Simba na Yanga kucheza unapata shida mpaka uvuke milima, sio pale milima ukatafute banda la kuangalia mpira huko. Nitakuletea flat screen na friji, mganga wangu uanze kunywa maji ya baridi.
Asante sana Ponga Sese. Asante sana. Unataka nifanye nini kikubwa zaidi ya hiyo?
Sasa hivi sasa nachokitaka, yani mganga anataka tuzidi kumfanyia balaa yule mfanyabiashara mwenzangu. Yaani nataka tuzidi kumjambia shozi la kungwi. Ikiwezekana pale kwenye biashara aondoke kabisa. Yaani nataka nimloge mpaka nimloge tena, akimbie biashara, ame kwenye ile nyumba yake. Yaani nataka ateseke, maandazi niuze mimi, wateja wake wahamie kwangu pale. Yaani fulu nipate mipesa pale. Sawa mganga. Alafu nimekuletea sadaka hii. Na nimekuletea sadaka hii mganga kama asante.
Sadaka ika pale. Cha pili, nampoteza kama Mbosso. Fanya biashara mwenzako nampoteza kama Mbosso, nampoteza. Nampeperusha.
Yaani mganga kwa ndio anachokitaka, nataka ateseke, umpoteze kama Mbosso, kama Diamond vyovyote vile mganga.
Nampiga jini mpeleso mpeleso, anaperusa peperusa. Imeisha hiyo.
Na umpige pia na jini kisweluswelu, yani akili zake ziwe kama azipo, ziwe zinaingia na kuchomoka, na kuingia na kuchomoka. Ame kabisa pale.
Nitakuja kwako baadaye. Sadaka weka pale.
Kwa hiyo ukija wewe ndio kumaliza dawa kumsambaratisha kabisa.
Kijini mpeleso mpeleso nakuja kumpiga.
Sawa mganga. Mimi nakuaminia mganga wangu, mganga wangu wewe mkali.
Kidimdim kidamdam kinachanganya watu. Kidimdim kidamdam kinachanganya watu.
Aya mganga.
Kidimdim kidamdam kinachanganya watu.
Basi nakuwekea pale kwenye mizimu.
Kidimdim kidamdam kinachanganya watu. Kidimdim kidamdam kinachanganya watu.
Mganga wangu mbona afiki? Mganga nimemfanyia delivery kutoka Kigoma. Nataka ni aje kunifungia mtaa hapa. Wauza sambusa kule wasiuze, hapo saluni wafunge, sijui duka hapo. Yaani niuze mimi tu hapa maandazi. Na yule mfanya biashara. Mtaalam. Jamani, maandazi kapajuaje hapa? Majini yake atakuwa umuelekeze. Mganga, majini yako makali. Karibu mganga. Hapa ndo ninapofanya biashara sasa hapa. Maandazi yangu nakaga hapa, nataka wauza wanaokuja kununua wateja wangu. Ni hapo mwagika, wateja wa mwagika mwagalu mwagalu.
Imeisha hiyo. Hapa kaka.
Yaani hapa ndo nafanya biashara, alafu hapa ndo anapouzia huyo Fedhuli Bedui, huyo mfanya biashara wangu mwingine huyo ambaye anataka tumzime.
Basi sawa. Najikuna ninapojiweza. Uishi hapo mkono wangu mpaka kule.
Yaani hapo ndo nafanya biashara, yaani huyo mfanya biashara mwenzangu deli lake la sambusa nakaga hapa. Kwa hiyo nataka yani umfunge, umtie kiza, umfunge riski.
Kidimdim kidamdam kinachanganya watu.
Sambusa zake sasa hivi zina doda, zitakaga mpaka wiki mbili anauza sambusa hizo hizo.
Kidamdam kinachanganya watu. Kidim kidamdam kinachanganya watu. Kidim kidamdam kinachanganya watu. Itikia kidim kidamdam.
Kidamdam kinachanganya watu. Kidimdim kidamdam kinachanganya watu.
Kidim kidamdam.
Hapa vipi jamani, mbona sielewi?
Kidim kidamdam kinachanganya watu.
Mtaalamu, mtu mwenyewe ndio huyu hapa huyu.
Haya, uza vipi?
Ndio huyu.
Ndio huyu ndio ametaka tumloge wateja wasije kwake, ndio huyu hapa. Yaani hapa ninavyokuambia kwanza wateja hizo sambusa zake sasa hizi anakaga nazo wiki mbili. Auzi na uza mimi tu pale maandazi.
Kwa hiyo ndo mganga wako kumbe anaye ndo unaloga mimi sifanye biashara eh?
Ulikuwa hujui ndio huyu nimemtoa Kigoma, balaa huyu mkali.
Une ni mtu wangu. Kwa kitabu kile Zai.
Mtu wako?
Nampenda alafu. Ukiona mtu wangu nampenda kinoma noma.
Yaani mtu mganga sijakula mtu wako, mtu wako vipi? Ndugu yako mnafahamiana?
Mpenzi wangu. Ulikuwa hujui?
Sasa wewe mganga, yaani sijakuelewa. Mimi nimekupa hela. Mimi haijalishi kama huyu mpenzi wako, ndugu yako, pote lea pete. Mimi nachotaka unifanyie kazi yangu, mimi niuze kule maandazi, huyu hapa umtie kiza hata kama mtu wako, si mpenzi wako, si nani nani. Shauri yenu, mimi sijui, mimi natoa hela yangu.
Mimi kazi yangu sasa nitafanya.
Muone kwanza hana hata haya. Kwa hiyo kumbe wewe ile biashara yako unajifanyia unauza unajikuta una nyota. Kumbe unasafiria nyota za wenzio. Unaniloga eh? Sasa umeumbuka. Kwa taarifa yako mganga wako mpenzi wangu na hapa afurukuti.
Ndiyo nilikuwa nakuloga, nimekuchota unyayo. Mbwa kabwela mnukanya. Mganga fanya kazi yako.
Mwenyewe ndo kabwela.
Baby.
Azizi ingia ndani. Sasa bibie kibao kitakugeukia. Yaani vile ulivyokuwa unanifanyia vituko baby. Si unanipenda? Mahaba yamerudi upya sasa hivi. Yaani nataka umkomeshe huyu kinyamkela huyu. Umkomeshe mpaka akome tena.
Mganga basi nirudishie hela yangu kama mna mapenzi. Kumbe nyinyi mna mapenzi, nilikuwa sijui. Kumbe nyinyi mapenzi, nirudishie hela yangu.
Hela gani?
Hela zangu zote nilizokupa.
Hela gani?
Na nimekwambia nitakuletea sabufa na flat screen, sikununulii chochote.
Mke wangu, nimbadilisha awe nani kwani? Niambie nimbadilisha awe nani?
Mganga.
Niambie nimbadilisha awe nani?
Yaani vitendo alivyonifanyia ufirauni kwanza hapa nilipokuwa nazalilika mimi wateja wananinyali wanaona kama zile sambusa zinanuka. Yaani huyu nifanyeje huyu sijui?
Basi jamani, mtani nigeuze nani?
Tukutoe macho yake hayo.
Mnitoe macho niwe kipofu ili iweje nisiuze maandazi yangu?
Tukutoe macho hayo wewe.
Msukule.
Jamani mganga, msukule jamani.
Mfanye msukule aje kunyoshea vyombo ndani huko.
Na anafaa na mwendo wake wa hivi yule.
Ndio aje kutufanyia kazi ndani kwetu baby.
Atakuta wateja.
Basi jamani aishe.
Njoo.
Mganga go.
Njoo chukue pipi.
Ah, pipi go.
Unga sese, unga,